Karibu magharibi mwa Tanzania, karibu pembezoni mwa taifa la Tanzania. Hapa ni mkoani Kigoma. Na hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia wananchi Yanga Afrika wakishuka katika basi lao na kuingia ndani ya dimba la Lake Tanganyika, uwanja ambao historia yake ilianzia mnamo mwaka 1981, enzi hizo za uzinduzi wake chini ya Mwalimu Julius Nyerere akiwa kama mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ambao ndio wenye miliki halali ya uwanja huu na viwanja vingi zaidi nchini Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia kikosi cha Young Africans kikiwa katika maandalizi yake ya mwisho kuelekea kwenye mchezo unaofuata baina yao na kikosi cha Mashujaa Football Club hapa mkoani Kigoma. Unamshuhudia hapo ni mwalimu wa viungo, yuko tayari kupanga zile mbinu zake ama zile koni zake kuhakikisha kwamba wachezaji eneo ambalo watapita ndiko ambako watapitia. Wakati Master Gamondi na msaidizi wake Musa Ndao wakiendelea kupeana mbinu za namna gani wachezaji watapitia katika mazingira gani na ni kwa namna gani ambavyo watajipanga na kufurahia kile ambacho kitakuwa muhimu kuelekea kwenye mazoezi yao ya mwisho, yale ambayo yako rasmi kwenda kuwakabili kikosi cha wazee wa mapigo na mwendo, vijana wa Mashujaa Football Club. Hivi ndivyo ambavyo wananchi Yanga Afrika wanavyotengenezewa furaha huko nje, wakati nyie mnasubiri baada ya dakika 90 mfurahie 5, 2, mabango na nyingine nyingi ambazo mmekuwa mkienjoy. Basi furaha yake, upishi wake na mambo yake yana wasaidizi wake kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia na mambo yanakwenda vizuri zaidi.
Hapa Mwalimu Master Gamondi akisaidiana na wasaidia.
Wakati huo wachezaji wakiwa hapa na maandalizi wakiwa wanajiandaa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, Kibwana Ali Shomari, lakini pia na wachezaji wengine kama ambavyo tunashuhudia Clementinho, Clement Mzize, Sheikh Walidi akiwa hapo, wakati nahodha msaidizi Dickson Job naye akijipanga kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia kuelekea kwenye mchezo huo, akishuhudiwa na mchezaji mwenzake wa zamani wa kikosi cha Mtibwa Nickson Kibabage. Farid Musa Shah Malik, mchezaji wa zamani wa Tenerife ya kule nchini Uhispania, naye ni miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Huyo ni Abu Talibu Msheri, bwana mdogo hivi, mtaalamu kwelikweli. Waziri mwenye kitengo maalum, wizara isiyokuwa na kitengo maalum ama wizara kazi maalum, mwite Maxi Mpia Nzengeli, naye piga push up zake kadhaa, lakini sasa napasha kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kumbuka kikosi cha Yanga kimesafiri kutoka Dar es Salaam mchana wa majira ya saa 6:30 na kuwasili majira ya saa 8:30 hapo jana katika mkoa huu wa Kigoma, na hivi ndivyo ambavyo wanafurahia baada ya mapokezi walioyapata. Wachezaji bila shaka wanaenjoy na kufurahia deni waliopewa la mapokezi ya kikosi hicho, basi kila kitu kinakuwa sawa. Gwede Gwede, Stephane Aziz Ki sambamba na Ibrahim Abdullah Bacca, bila kumsahau El Professor Pacome Zouzoua wako hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Nyuma yao yupo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni maendelezo ama ni mwendelezo wa mazoezi muhimu ya kikosi cha wananchi Yanga Afrika ambayo yanaendelea katika uwanja wa Lake Tanganyika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, ili walau itakapofika wakati wa kwenda kuchezwa mchezo huu ambao utachezwa jioni ya leo kuanzia majira ya saa 10 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Nachelea sana kuitamka saa 10 za jioni nikiwa mkoani Kigoma. Napata shida sana kusema saa 10 ni jioni nikiwa hapa magharibi mwa Tanzania. Saa za hapa Kigoma kweli ni saa 10, lakini ukiangalia atmosphere ya nje, jua lake lilivyo, huwezi kuthibitisha kama jua hilo ni jua la jioni. Naweza kuita kwamba ni saa 10 ya mchana kwa upe kabisa, kwa sababu Kigoma huku, wakati mikoa mingine saa 12 jua likiwa tayari limekwisha kuzama, mkoa wa Kigoma jua liko juu na kila kitu kinakuwa sawa. Amekwisha shukuriwa Muumba mbingu na ardhi. Sasa mazoezi yanaanza tena, kila mtu na mtue, kila mmoja amshike wa kwake, waende sambamba na kuhakikisha sasa ameongezeka si wawili wawili bali watatu watatu. Clement Mzize, Dickson Job pamoja na Nickson Kibabage wako katika kundi moja. Stephane Aziz, Khalid Aucho sambamba na Kennedy Musonda. Wakati huu unashuhudia namna ambavyo wanapimana kama ngumi fulani hivi, lakini ndio furaha. Kennedy Musonda pamoja na mwenzake Clementinho Clement Mzize. Lakini huu ni msaada wa mwalimu wa viungo kuhakikisha wachezaji wanaendelea kuwa sawa, pengine kuondoa ule uchovu wa safari ambao walikuwa nao kwa safari ndefu ya anga takriban zaidi ya saa 2 kutokea Dar es Salaam mpaka uwanja wa ndege wa Kigoma hapa mkoani Kigoma, na shughuli nyingine mbalimbali, ukizingatia pia michezo imekuwa back to back katika siku za hivi karibuni. Wametoka kucheza kwenye mchezo wao uliopita jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Chamazi. Bila shaka sasa ni kuona namna gani ambavyo wanatengeneza furaha nyingine kuelekea kwenye mchezo mwingine. Mchezo wao uliopita ulicheza dhidi ya Tabora United katika mchezo wa FA. Sahau pia kwenye mchezo wa ligi kuu soka walicheza dhidi ya Coastal Union Mangu Shimbweha wa Pwani ya Kaskazini, wakashinda goli 1-0. Lakini bado naendelea kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo plani yao ni kuhakikisha wanatawazwa kwa mabingwa. Mechi bado zimesalia nyingi, na usahau pia wana mashindano mengine ya FA kwa maana CRDB Federation Cup katika hatua ya nusu fainali ambayo ratiba yake imetoka. Sasa wana jukumu la kwenda kucheza mchezo wao wa nusu fainali dhidi ya Ihefu Sports Club kule mkoani Arusha katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta, kuona jinsi gani ambavyo pengine inaweza kutengeneza mazingira muhimu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Unaweza kuhisi kama watoto hivi, lakini ndivyo ambavyo jumuiya ya rika moja inapokutanisha watu kwenye taasisi moja, basi huwa katika mchezo wa furaha kila kitu kinakuwa sawa. Yao Kouassi Attohoula anapangwa hapo, yani hapo inabidi uhakikishe haupiti mahali na kila kitu kinakuwa sawa. Hatimaye amekamatika, sasa zoezi lingine liendelee. Hilo ni jukumu la kuona miili inapashwa joto, lakini kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Hii tunaita hangaisha bwege, lakini hii ni hangaisha bwege ile ya one touch, kwamba gusa moja ni guse nyingine, hakuna two touch hapa. Unagusa mara moja tu, ukikosea unarudi ndani kama ambavyo amekosea Pacome Zouzoua na mwenzake Shehani Ibrahim, na wameingia ndani ya dimba, ndani ya mduara. Wakati huo Yao Kouassi amekosea, anapewa kitambaa na ama anapewa bips na Pacome Zouzoua El Professor. Sasa shughuli inaanza, Pacome ndani akiwa na Shehani Ibrahim Hamis, nyota mpya wa kikosi cha Yanga Afrika kwa msimu huu ambaye amejiunga ndani ya dirisha dogo akitokea kule visiwani Zanzibar. Ameanza kuonekana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi mwanzoni mwa mwaka huu, kwa maana mwezi Januari, Shehani Ibrahim Hamisi, lakini ni miongoni mwa kizazi kipya na kinachotarajiwa kufanya makubwa sana, si tu kwa Yanga Afrika bali pengine kwa taifa zima la Tanzania, hazina ya taifa, hazina ya nchi ambayo Yanga Afrika wanaendelea kuitumikia na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuitumia na kuhakikisha kwamba pengine baadaye ije kuitumikia ama ije kulitumikia taifa. Hii ndio Yanga Afrika ambayo mazoezi yake haya yatakwenda kuleta ishara kubwa. Mazoezi kumbuka haya amefanya jioni ya hapo jana katika uwanja huu huu wa Lake Tanganyika, ambapo ni kwa mazoezi ya mwisho kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia, na pengine baada ya hapa kuona dakika 90 maandalizi haya yanatupelekea kuwa na mchezo wa namna gani. Mashujaa wao tayari wamekwisha kufanya mazoezi yao, na kwa sababu uwanja wameuzoea, mazoezi ya kikanuni yanasalia kuwa kwa mgeni, na bila shaka mgeni tayari amekwisha kufeel pitch na amekwisha kufeel atmosphere na furahia mchezo wenyewe, na atafurahia kuona namna gani ambavyo anakwenda kuwafurahisha wakazi wa mkoa wa Kigoma na maeneo ya jirani, hususan kwa ndugu yetu kaka yetu Evariste Ndayishimiye nchini Burundi, kuona mazingira yanakuwa sawa bin sawia na timu inafurahi, kila kitu kinakuwa sawa.